Nishakwambia sikutaki, uelewi? Sikutaki kwa herufi kubwa.
Kwa nini like
Sina hisia na wewe. Wewe mwanamume vipi?
Aisha, kwa nini lakini unanifanyia hivyo lakini mwanamke wewe?
Wewe ujioni mfupi kama kutu ya mwisho.
Tambua ujue mimi nahangaika kwa ajili yako. Alafu ni emzuia.
Unahangaika kwa ajili yangu. Ovyo.
Usifanyie hivyo unajua Aisha, unajua mimi bado nakupenda sana.
Koshie miguu.
Vesboy, mbona hivi kaka? Najua upo kwenye njia ya kumtafuta mtu sahihi katika maisha yako. Unajua sio kila kinachovunjika ukahisi ndio mwisho wa maisha. Kuna vingine vinavunjika kwa ajili tu ya kuanza maisha mapya. Najua kama unampenda sana ule mwanamke, lakini huenda Mungu hajamwandika ule mwanamke kuwa sehemu ya maisha yako. Mwenyezi Mungu anapokuondolea kitu, kile kitu kikaondoka kwako, inawezekana ndo njia ya mafanikio yako. Hebu angalia ulivyotupa pesa kwa ajili ya kumpata mtu sahihi kaka, lakini huyo ambao unamng'ang'ania hakutaki. Kwa nini sasa uendelee kupenda penzi ambalo halina heri na wewe kaka? Mara ngapi mimi nakwambia kuhusu yule mwanamke Vesboy? Nisikilize basi. Unajua kuna jamaa mmoja alipalilia shamba ambalo lina mazao mazuri na matamu, akaamini mwisho wa siku atayavuna yale mavuno, lakini mavuno yote yameliwa na ndege, yameharibiwa yote. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu hakikuandikwa kwake. Hebu chukua hii pesa, nenda kaipeleke kwenu, nenda kaitolee sadaka, naamini utampata mtu sahihi katika maisha yako kwaka. Sio kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi, inauma kwa kweli.
Asante sana kwa kuniambia maneno mazuri.
Tuokote hii pesa. Usilie kilio ambacho hakina faida na wewe, lia kilio ambacho kina faida na wewe. Utakuja kunikumbuka siku moja baadaye. Vesboy.